2019 2020 ambaye jina lake anaitwa Meshak, lakini kwa jina la kisanii anaitwa Mesha Amazing, si ndio?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo niko naye hapa, lakini kimsingi sisi kama wizara tulipokea barua ya malalamiko kutoka kwa familia au wazazi wa Meshak, na barua yenyewe ndio hii hapa ambayo walileta wizarani kueleza namna gani ambavyo wao binafsi kama wazazi wamesikitika sana na wamehuzunishwa sana na namna ambavyo kijana wao ametendewa. Na kama tunavyofahamu kwamba mwaka jana yalifanyika mashindano ya BSS, na katika yale mashindano mshindi ambaye alishinda kuwa namba 1 ni huyu aitwaye Meshak. Sasa na kwa bahati mbaya, siwezi kusema kwamba ni kwa bahati nzuri kutokana na jinsi ambavyo trend nzima imeenda, naweza nikasema ni bahati mbaya kwa sababu mimi nilipata nafasi ya kuwa mgeni rasmi kwenye hayo mashindano ambayo yalifanyika tarehe 24 mwezi wa 12 Dar es Salaam, eneo la Masaki, Next Door Arena. Na alipopatikana mshindi, nikiri tu kwamba ni wazi kulikuwa kuna mazingira ya sintofahamu ambayo yalionekana pale kwenye yale mashindano. Sasa sisi kama wizara tumepokea hii barua ya malalamiko, lakini ikawa ni bahati kwamba kijana Meshak pia akaomba kwamba aweze kuja kuniona, na kama mnavyofahamu mimi nikiwa kama mlezi wa tasnia hii ya sanaa nchini Tanzania, lakini vile vile nilikuwa kama mgeni rasmi siku ya haya mashindano. Kwa hiyo ninajua kimsingi mambo yote ambayo yalifanyika siku hiyo ya shindano hilo la kumpata mshindi wa BSS. Kwa hiyo kimsingi ana malalamiko makubwa kwa sababu hajalipwa fedha zake. Na kama tunavyofahamu kwamba shindano limefanyika mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 12. Sasa ukichukua kuanzia tarehe 24 mwezi wa 12 mpaka sasa hivi, maana ni tunaenda sasa karibia mwezi wa 4, lakini kijana huyu hajapewa pesa zake. Na ametueleza kwamba amekuwa akifuatilia yeye pamoja na familia yake, kwa maana ya wazazi wake, kama ambavyo barua hii ya wazazi ambavyo inajieleza hapa, wamekuwa wakifuatilia bila mafanikio yoyote. Na kumekuwa vile kuna danadana kwamba tutakupa wiki ijayo, tutakupa mwezi ujao, lakini sasa tunaona siku zinazidi kwenda. Sasa kimsingi labda waandishi wa habari mnaweza mkajiuliza kwamba sisi kama serikali, lakini sisi kama wizara tulikuwa wapi siku zote? Sisi kama serikali huwa sio walalamika. Hatuwezi kuchukua nafasi ya kuwa mlalamikaji. Serikali inachukua hatua pale ambapo kuna mashitaka au kuna malalamiko yameletwa, ndipo na sisi sasa tunaweza kuweza kuchukua hatua na kuanza kulifuatilia hilo swala. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi yote mitatu ambayo imeshapita, mimi kama mgeni rasmi wa hiyo siku nilikuwa nikijiuliza kwamba inakuweje kwamba huyu mtoto hatumsikii mpaka leo. Lakini vile vile inakuweje kwamba mpaka sasa hivi zawadi hajapata mpaka sasa hivi. Na kwa kusikitisha sana, hata siku ya tukio lenyewe naweza nikasema kwamba ni uhuni tu fulani ambao ulifanyika pale, kwa sababu kawaida tumeshazoea na imekuwa ni bahati kwamba nimeshahudhuria mashindano mengi. Na mashindano yote kimsingi unapoalikwa kama mgeni rasmi, unapokuwa waziri au naibu waziri kama mgeni rasmi, manake siku ya tukio, manake anapotangazwa mshindi tu, ndipo hapo ambapo zawadi inakabidhiwa kwa mshindi. Lakini siku ile niliitwa nikaenda, na ilikuwa tarehe 24 kuamkia sikukuu ya Christmas, nikaacha familia yangu kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Kwa hiyo sikukuu sikuwa na familia kutokana na kwamba niliona kwamba kuna uzito mkubwa sana wa hili jambo, kwa sababu tunatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na BSS katika kuibua vipaji vya vijana, lakini vile vile katika kuwasaidia vijana kimuziki. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wizara tulilipa uzito sana hilo jambo, na nikaenda pale kwenda kuhudhuria hayo mashindano. Lakini nilitegemea kabisa kwamba baada ya shindano kuisha nitapewa zawadi niweze kumkabidhi mshindi. Lakini nilipoongea akaja akaongea mkurugenzi ambaye ni Madam Rita, akaongea akaondoka. Nilipouliza zawadi iko wapi sikupewa jibu la msingi. Na hata baada ya lile tukio tunajua kwamba kwenye mashindano kuna kawaida mkishaongea mnaenda pale mbele, mnaenda kwenye vyombo vya habari mnazungumza. Lakini napo nikajikuta kwamba niko peke yangu. Hakuna cha mkurugenzi wa BSS, hakuna cha kiongozi yoyote kutoka Benchmark. Kwa hiyo kwa kuna mazingira fulani ambayo yalionyesha kabisa kwamba hapa kuna shida.
Lakini nikasema okay, ngoja kwanza tujipe muda tuangalie kwamba hili swala linaendaje. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna ukimya kutoka kwa mhusika mwenyewe ambaye ndiye mlalamikaji, tukaona okay, inawezekana labda wao wana makubaliano yao. Lakini kumbe ni kwa sababu alikuwa anaambiwa subiri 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 subiri. Hasa sasa hivi tumepokea hii barua. Hii barua imetoka kwa mzazi na mzazi ameeleza kwa masikitiko makubwa sana, kama ambavyo na mimi nimesikitika kuona kwamba nilihusishwa kwenye tukio ambalo halikwenda vile ambavyo lilipaswa kwenda. Sasa mzazi wake ameeleza sana kwamba kijana wake kwa kweli amevunjika moyo, na wao kama wazazi walikuwa na matumaini makubwa sana baada ya kuona kwamba kijana wao ameshinda hilo shindano, na walitegemea kwamba itakuwa ni msingi mkubwa sana sasa kijana wao aweze kuweza kuingia rasmi sasa kwenye soko la mziki, kwa sababu kipaji anacho na uwezo anao, lakini wamekuwa wakifuatilia mara kwa mara na wameeleza kwamba wamekuwa pia wakifunga safari kwenda Dar es Salaam mara kwa mara kwenda kufuatilia kuona namna gani ambavyo kijana wao ataweza kupatiwa haki, lakini jitihada zao zote hazijazaa matunda. Kwa hiyo kijana amekuja hapa ofisini na yeye ameeleza masikitiko yake na nimemsikiliza na nimejiridhisha pasi na shaka yoyote kwamba kitu ambacho BSS au Benchmark Production wamefanya ni makosa makubwa, ni makosa ya kisheria, kwa sababu sheria zinataka moja kwa moja pale shindano linapokuwa limemalizika mshindi aweze kupatiwa zawadi zake. Sasa muda umefika, lakini hakuna ambacho mshindi amekipata. Sasa sisi kama wizara, sasa kitu ambacho tumefanya baada ya kupokea hayo malalamiko, tuliweza kuwasiliana na mkurugenzi wa Benchmark ambaye ni Madam Rita, na katika maelezo yake amekiri kwamba ni kweli pesa hawajampa mpaka sasa hivi kama ambavyo yalikuwa makubaliano kwamba zawadi ya mshindi namba 1 ni milioni 50, kwa maana milioni 20 watampa kama zawadi, lakini milioni 30 itatumika kwa ajili ya kumuendeleza sasa kimziki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna walichompa zaidi ya kumpa shilingi milioni 1 tu ndio ambayo amepewa. Na hiyo milioni 1 ametuambia yeye Meshaki kwamba amepewa milioni 1, lakini wao wanadai kwamba wamempa milioni 2. Hasa kwenye kumuuliza Meshaki amekiri kwamba ziko zawadi ambazo waliwapa washindi wote, kwa maana baada ya lile tukio mshindi kupatikana, mshindi namba 1, namba 2, namba 3, kuna zawadi ambazo walipewa kama wote, kama kuwapongeza. Sasa ndio hiyo milioni 1. Lakini kimsingi kwenye ile milioni 20 ambacho yeye amepewa mpaka sasa hivi ni milioni 1 tu, na hakuna dalili yoyote kwamba atalipwa hizo pesa. Sasa kwenye majibu ambayo Madam Rita ametoa kwa wizara ni kwamba kuna changamoto kubwa ya udhamini, na kama tunavyofahamu mdhamini wao alikuwa ni Star Times, kwa maana Star Media. Sasa Madam Rita anadai kwamba viongozi wa Star Media hawapo nchini kutokana na hili janga la corona, kwa hiyo wameshindwa kuja nchini, kwa hiyo ndio maana wao hawajapata pesa, kitu ambacho sio sahihi. Na kama waandishi wa habari mtakuwa mnafuatilia vizuri, mtakubaliana na mimi kwamba juzi TBC walikuwa wanazindua programu yao au kipindi chao kinaitwa Ridhio. Sasa na pale tulikuwa na mkurugenzi wa Star Media alikuwepo, na viongozi wengine wapo, akiwepo Juma Sharobalo pamoja na wengine wote wako nchini. Kwa hiyo kimsingi utetezi wake au hoja yake ambayo ameitoa kwa serikali kwamba wadhamini hawapo, wamekwama China, si kweli. Viongozi wote wa Star Media wako nchini na hata juzi tulikuwa nao pale TBC. Lakini vile vile hoja yake ya pili ambayo ameitoa ni kwamba Star Media hawajawalipa pesa. Na kwa sababu Star Media ndio alikuwa mdhamini mkuu, kwamba wamekwama kuwalipa pesa wao BSS. Kwa hiyo ndio maana nao pia BSS wameshindwa kumlipa mshindi pesa yake. Hasa sisi kama serikali pia tumefanya follow up kuweza kujiridhisha kuangalia, je, ni kweli kwamba Star Media hawajamlipa pesa BSS ambayo ni pesa ya udhamini. Sasa majibu ambayo tumeyapata kutoka kwa Star Media ni kwamba walishawalipa pesa zote, na hizo pesa zimelipwa kwa awamu. Walilipa awamu ya kwanza, wakawalipa awamu ya pili, lakini vile vile wakawalipa awamu ya tatu ambayo makubaliano yao yalikuwa kwamba baada ya shindano sasa kumalizika watamalizia kile kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kimebaki. Kwa hiyo kwa maelezo ambayo tumepata kutoka Star Media kwamba pesa ya mwisho kabisa ambayo BSS walikuwa wanaidai Star Times imelipwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwa sababu shindano lilifanyika tarehe 24 mwezi wa 12, maana hiyo pesa imetoka mwezi wa kwanza, wiki chache tu au siku chache tu baada ya shindano kumalizika. Sasa mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba sasa hapa tunaona kwamba kuna mazingira fulani ya sintofahamu, na tunafahamu namna gani ambapo vijana wamejitoa, wamejituma, wamefanya kazi nzuri, wana malengo, wanatamani kuona kwamba sasa na wao malengo yao yanafikiwa, lakini tunaona kwamba kuna mazingira fulani ya vikwazo ambavyo kimsingi kama serikali, lakini kama wizara ambayo tunasimamia masuala haya ya sanaa, tusipoyafanyia kazi yataleta shida kubwa kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo kimsingi utetezi wote ambao ameutoa Madam Rita si kweli na ni uongo, na sasa tunapata shida kwa sababu watu ambao tulikuwa tunawategemea, na hii naomba tu niliweke wazi kwamba tunapozungumzia watu ambao au kampuni ambayo inafanya vizuri sana kwenye kuibua vipaji vya vijana, hatuwezi kuacha benchmark. Wanafanya kazi nzuri kwa maana ya BSS, lakini sasa kwa hili kwa kweli sisi kama wizara hatuwezi kunyamaza na hatuwezi kulifumbia macho kwa sababu wamekiuka sheria, lakini vile vile walinihusisha na mimi sasa mwisho wa siku na mimi naibu waziri, lakini kama mlezi sasa wa wasanii nitaonekana kwamba na mimi nilishiriki kwenye kitu ambacho si halali, kwenye kitu ambacho kilifanyika kiujanja ujanja. Hasa na kwa sababu nimejiridhisha kwamba ni kweli pesa wamepewa, lakini wao ndio wanaomzungusha huyu kijana kumpa pesa yake. Maana hicho kitu wamefanya ujanja na wamefanya kitu ambacho hakipendezi, na sisi kama wizara kwa kweli tumesikitika, na tumesikitika kwa sababu hatukutegemea kwamba watu ambao tunawategemea kukuza tasnia hii ya sanaa wanaweza wakafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kimsingi maelezo yao ndio hayo, lakini kabla mimi sijaenda sasa kwenye maelezo ya serikali, labda nizungumze tu kidogo, kwa sababu mashindano haya yamekuwepo kwa miaka mingi tangia yalipoanza mwaka 2007. Wako washindi mbalimbali ambao walipata nafasi wakashiriki wakashinda, wakina Jumanne Iddi, wakina Misoji, wote hao ni washindi ambao walikuwa ni namba moja, wakina Mariamu yule ambaye nadhani mtamkumbuka alikuwa anaimba taarabu, lakini wakina Emmanuel Msiwa, wakina Walter Chilambo, wakina Kayumba na wengine wengi. Sasa hawa ni wale washindi ambao walishinda namba moja, lakini tukijiuliza leo hii wako wapi, tunaona hatuwaoni kwa kweli, kimsingi hatuwaoni wala hatuwasikii. Sasa inawezekana kwamba kuna mazingira fulani ambayo baada ya kushinda hawapati nafasi nzuri ya kutengenezewa mazingira vizuri. Na hata mimi niliposikia siku ile kwamba zawadi ya mshindi wanaigawa mara mbili kwa milioni 30 iende kwenye kumuendeleza, lakini wanaomuendeleza ni hao hao ambao ndio wasimamizi na waandaji wa hilo shindano. Kidogo ikanipa shida na maswali kichwani, kwa sababu kama wanaweza kuwa manage vijana, inakuwaje sasa hawa ambao walishashinda hatuwaoni? Yani pamoja na struggle zao ambazo zipo kwenye muziki, lakini bado hawafanyi vizuri. Kwa na mimi hiyo ilinipa shida kuona wao wanaoendesha mashindano alafu ndio wanakuwa wasimamizi, na wakaweka hiyo kwamba milioni 30 hiyo itatumika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Sasa ni miezi mitatu, tunaenda mwezi wa 4, tumebakisha na miezi kama 8. Sasa sijajua kama wanaenda kuikaunti hiyo miezi 8 ndani ya ule mwaka mmoja ambao wamesema watamanage, lakini tayari miezi 4 imeshapita na hatuoni chochote ambacho kimefanyika kwa huyu kijana, haki yake hajapata, lakini bado hatuoni kama kuna jitihada ambazo zimefanyika za kumuendeleza, japo wanadai kwamba wamemtengenezea wimbo mmoja ambao wametoa audio, na nimepata pia nafasi ya kuweza kusikiliza ule wimbo. Kimsingi ni wimbo ambao hauwezi kufanya vizuri. Yaani hauwezi kujua mtu unapokuwa umeshinda BSS lazima utoke sana kitu ambacho kweli watu kinaweza kikakusaidia kukutambulisha na watu wakasema kwamba huyu ni msanii ambaye tukimpokea, tukimuunga mkono anaweza akafanya vizuri. Na uzuri yeye mwenyewe pia amekiri na atapata nafasi ya kuweza kuongea kwamba ule wimbo hauwezi kufanya vizuri. Na nilipomuuliza kwa sababu gani, akadai kwamba ni kwa sababu wao ndio wanaomchagulia studio, kwenda kumpeka studio. Kwa hiyo unakuta studio zingine zinakuwa hazina ule ubora, na hata kama ukiwaambia kwamba mimi labda mnipeke sehemu nyingine inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na mimi nikaona hapo kidogo pana shida. Kwa hiyo nitakuwa pia na ushauri wa kushauri juu ya hilo. Kwa hiyo sasa baada ya kupokea hayo malalamiko na kujiridhisha pasipo shaka kwamba BSS wamefanya ujanja, na kusingizia kwamba pesa hawajapewa, wakati Star Media wamekiri kwamba pesa wamepewa na wamesema wanazo mpaka bank statement, wana document zote. Kwa hiyo sasa mimi naomba sasa nije na maelekezo, niseme sasa maelekezo ya serikali baada ya kupokea haya malalamiko na kuyafanyia kazi na kujiridhisha pasi na shaka kwamba kuna ujanja mkubwa sana ambao umefanyika. Na tunafahamu kwamba kumekuwa kuna mashindano kama hayo miaka ya nyuma. Nadhani mtakumbuka kuwa kuna shindano la Miss Tanzania lilifungwa na serikali kutokana na vitu kama hivi. Sasa sisi kama wizara hatutaki tufike huko kwa sababu tunawategemea sana BSS na tunatambua kazi nzuri na kubwa ambayo wanafanya kwa vijana, lakini pale itakapobidi, kwa kweli, pale itakapobidi na itakapotulazimu, tutayafungia haya mashindano. Na kwa kuwa Madam Rita ameomba kwamba tumpatie mwezi mmoja kwenye maelezo yake ambayo aliongea na mkurugenzi wa sanaa, ameomba kwamba tumpatie mwezi mmoja aweze kumlipa hizo pesa Meshack. Kwa hiyo sisi kama wizara tumepokea hilo ombi lake, tunampa sasa huo mwezi mmoja ambao ameomba kwamba tumpatie ili waweze kumlipa pesa kijana Meshack. Lakini wakifanya vinginevyo, hatutasita kuyafungia hayo mashindano, kwa sababu hatuwezi kuvumilia kwamba tunakuwa tuna mashindano ambayo vijana wanatoa muda wao miezi mitatu, wazazi wanawaruhusu kwamba nendeni mkashiriki, alafu wanafika kule hakuna ambacho kinafanyika. Kwa hiyo hii moja kwa moja itachafua taswira ya tasnia, lakini pia taswira ya wizara na sisi kama viongozi wa wizara ambao ndio tumekuwa bega kwa bega na hayo mashindano. Kwa hiyo wakifanya vinginevyo ndani ya huo mwezi mmoja, kwa kweli hatutasita kuyafungia hayo mashindano. Kwa hiyo tumepokea ombi lake na tumeridhia kwamba tunampa mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja awe ameshamlipa hizo fedha kijana Meshack. Lakini vinginevyo tutafungia kama ambavyo tulifungia Miss Tanzania. Na unajua kitu kikishafungiwa na serikali kuja kuanza tena upya inakuwa ni changamoto. Nitakubaliana mimi naona namna gani ambavyo sasa hivi Basila Mwanukuzi wa Miss Tanzania anapambana kurudisha ile hadhi ya Miss Tanzania ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma. Kwa mimi niombe kwamba sisi kama serikali hatutamani tufike huko kwenye kuyafungia mashindano. Tunatamani kuona kwamba hata mwaka huu pia yanafanyika, lakini vinginevyo wakifanya vinginevyo hatutasita kuyafungia hayo mashindano. Lakini jambo la pili ambalo pia ni la msingi ni swala la mikataba. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa si tu kwa wasanii wa mziki lakini pia kwa wasanii wa filamu, na mnaona namna gani ambavyo sisi kama wizara pia tumeunda kamati yetu ya kuwasaidia wasanii kuweza kupitia mikataba ambayo waliingia, mikataba ambayo ni ya kinyonyaji. Wako wasanii wengi, wengine ni marehemu, lakini familia zao zimeendelea kunufaika na kazi ambazo walizifanya baada ya sisi kama wizara kuunda kamati kupitia bodi ya filamu ya kupitia ile mikataba. Kwa hiyo kumekuwa pia kuna shida, na tumekuwa pia tukitoa elimu kwa wasanii kwamba ni vema wahakikishe kwamba wanaingia mikataba katika kazi yoyote ambayo wanatarajia kwenda kuifanya, iwe ni ya mziki, iwe ni ya filamu. Kuingia mkataba ni jambo ambalo ni la msingi, kwa sababu mwisho wa siku, kwa mfano kama Meshack hapa, yeye ni mshindi, lakini kimuuliza mkataba hana, sio yeye, namba 1 hana, namba 2 hana, namba 3 hana. Sasa hili ni kosa ambalo naweza kusema kwamba lina cross cut pande mbili, kwa maana kwao kama BSS, lakini na sisi kama serikali kwa maana ya BASATA, kwa sababu BASATA wao ndio wasimamizi wa haya mashindano na hata kibali kinatolewa na BASATA. Hasa nashangaa kuona kwamba BASATA nao walitoa kibali cha haya mashindano kufanyika bila kukagua kuhakikisha kwamba kuna mikataba ambayo wameingia BSS pamoja na washiriki. Kwa hiyo kimsingi hakuna mshiriki yote ambaye ana mkataba. Hata Meshack anadai tu, na sisi serikali tunamsaidia kudai kwa sababu ni kitu ambacho tunakifahamu na tulishia. Lakini kimsingi mkataba hana. Kwa hiyo ni makosa makubwa ambayo wao kama BSS wameyafanya kwa kuwakusanya vijana nchi nzima, kuwaweka pale mpaka mshindi anapatikana, lakini hakuna mkataba. Kwa hiyo mimi hilo nitoe pia wito kwamba kosa hili la kutokuwa na mikataba kwa sasa hivi tumeachana nayo, tumelisamehe. Lakini kwa mashindano mengine, ukifanya shindano hujaingia mikataba na wasanii itakuwa ni kosa na utachukuliwa hatua za kisheria.
Na hilo sio tu kwa BSS, ni kwa wote, waandaji wote wa mashindano, waandaji wote wa kama ni matamasha, chochote ambacho kinahusiana na wasanii lazima kuingia mikataba. Na hilo pia linawagusa pia hata wasanii wenyewe, wasikubali kufanya kazi bila kuwa na mikataba, kwa sababu kama huna mkataba unakuwa huna ground ya kuweza kudai haki yako. Lakini vile vile na nyinyi BASATA, hebu lisimamieni hiyo, kwa sababu ni takwa la kisheria. Hakikisheni kwamba mnapotoa kibali, msitoe kibali kwa shindano au kwa kampuni ambayo inataka kuendesha shindano lote bila kuwa na mikataba. Hasa mmenibeba mpaka mimi naibu waziri, mmenipeleka pale, kumbe mikataba hamna, zawadi hamna. Na tulishasema kwamba unapomwalika waziri kwenye shindano lolote, BASATA lazima iende kwanza ikajiridhishe kwanza mikataba ya wasanii, lakini la pili wajiridhishe kuhakikisha kwamba zawadi ipo ya mshindi, waione kabisa. Hasa wao wakajihakikisha kama mheshimiwa kila kitu kiko vizuri, nafika pale kumbe hakuna zawadi, hakuna mikataba. Kwa hiyo BASATA nao tunaomba walisimamie hili na lisijirudie tena wakati mwingine. Lakini la tatu, kwa sababu wao BSS wana ile milioni 30 ambao wamesema kwamba watamanage huyu kijana. Sasa kwenye kumanage pia hatujui watamanage kwa njia gani. Kwa hiyo nataka nitoe sasa maelezo kwamba tunaomba sasa, tunawataka BSS watuletee mkataba huo, namna gani ambavyo au mpango kazi wao ambao wameupanga wa namna ambavyo wataweza kumanage kijana Meshack. Na kwenye huo mpango kazi watuletee kwamba tutafanya hiki, kama kuna kumpeleka studio tuone na gharama zake, lakini kama kuna kumpeleka chuo kwenda kusomea mziki TASUBA pamoja na vitu vingine tuone, kama kuna kufanya video, kama kuna kufanya audio, kama kuna nini, kila kitu kiwepo pale kwenye ule mkataba, ili sasa tupime value for money iko vipi pale, kwa sababu vinginevyo tuseme kwamba milioni 30 imetumika ndani ya mwaka mmoja, mwaka unaisha hakuna ambacho kimefanyika. Milioni 30 imeisha, lakini hatuoni ile value for money imetumika vipi. Kwa hiyo nayo ni jambo la msingi, pamoja na kwamba wamesema wao ndio watakao manage, lakini lazima tuone mpangilio namna gani ambavyo wamepanga kuweza kutumia hiyo milioni 30. Lakini lingine kwenye ile kamati sasa ya kuweza kumanage, hawezi wakakaa wao peke yao. Huyu sasa hivi ni msanii, maana yake lazima pia awe na manager. Kwa hiyo tunategemea pia pale waingize na manager wake aingie pale kwenye ile kamati ili kufuatilia sasa yale ambayo watakao kuwa wamekubaliana waweze kuweza kuyafanyia kazi. Lakini lingine tunategemea kwamba tuwaone BSS ndani ya wiki moja waripoti wizarani, yoyote tu kiongozi wetu wa BSS alipoti wizarani, ili kwa pamoja tuje tushuhudie hayo maandikishano ya huo mkataba wa kazi pamoja na malipo, na ambao kwa kweli ni kwamba tutayafuatilia bega kwa bega na hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja ambao wameomba kumlipa huyu kijana Meshack pesa zake watakuwa wameshamlipa.